Leo niko hapa TAZARA katika ziara zangu za kutembelea taasisi zote zilizo chini ya Wizara hii ya Ujenzi na Uchukuzi, na nilianza ziara yangu tangu mwezi uliopita kutembelea taasisi mbalimbali nikijifunza, lakini si tu kujifunza na kutoa maelekezo ya serikali, lakini pia na kutatua changamoto ambazo watumishi na taasisi hizo ziko kwayo. Na katika kutembelea kwangu na kupata presentation ya taasisi ama hii TAZARA ambayo inamilikiwa kati ya nchi mbili, kati ya Tanzania na Zambia, kwa maana ya Tanzania Zambia Railway Authority, TAZARA manake. Na miongoni mwa mambo mengi ambayo wamezungumza, lakini la kwanza ambalo ni changamoto kubwa ni maslahi ya watumishi. Maslahi ya watumishi imegawanyika katika maeneo tofauti tofauti. Kuna maslahi yale watumishi ambao walishastaafu, ambao michango yao ilienda kwenye taasisi hizi za mifuko ya jamii kama PSSF na NSSF, lakini pia kuna maslahi ya watumishi kwa maana wale wanaenda likizo. Lakini pia nishukuru sana serikali kwa kuchukua wajibu wa kuilipa TAZARA upande wa watumishi Tanzania, kwa maana kwamba kila mwezi tunalipa kutoka serikalini bilioni 1 na milioni 200, na uhitaji ni bilioni 1 na milioni 600, kwa maana milioni 400 wanatafuta kama mamlaka. Kwa hiyo naipongeza sana serikali na mpongeza sana Mheshimiwa Rais kuendelea kutoa hizo fedha kwa ajili ya salary ama mishahara. Sasa kwa haya maslahi mengine ambayo kwayo watumishi walishakatwa, wengine wameshastaafu, na imekuwa ni changamoto huko nje pembeni kwamba mishahara yao ilikatwa, lakini hakuweza, ama wakienda NSSF au kwenye hiyo mifuko ya jamii hawapei fedha. Maelekezo yangu kwa uongozi, na tumekubaliana kwamba walishakubaliana hata kabla ya ujio wangu tangu mwaka 2018 kwamba kila mwezi wao wanapeleka kiasi cha shilingi milioni 200. Milioni 200 hizo ni kila mwezi na zitasaidia kupunguza gharama ama kuwalipia wale ambao walishastaafu lakini wanaidai mamlaka kwa maana ya TAZARA. Na hili nimewapa maelekezo hayo kwamba wahakikishe makubaliano hayo yanafuatwa. Vinginevyo kama kutakuwa na changamoto zaidi ya hizo, basi waje serikalini ili tuweze kuzungumza kwamba nini hasa. Kwa mfano kipindi kama hiki cha mvua ambako njia zimeharibika, kwa hiyo hawakusanyi chochote, wakati mwingine wanashindwa hata kusafirisha, hata hao ambao wanatumia reli zetu au karabashi pamoja na wengine wanaokuja kama operators wanashindwa kusafirisha, hata wao wenyewe kama TAZARA wanashindwa kusafirisha. Lakini maelekezo yangu kwao ya pili ni kwamba nitaenda kuongea na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana Wizara hii Profesa Mbarawa pamoja na Katibu Mkuu kuhusiana na tuunde timu maalum, kwa sababu TAZARA nilivyoiona kwa muda mfupi tuna changamoto nyingi sana, lakini tuunde timu maalum itakayokuwa kazi yake kubwa ni kusikiliza changamoto za TAZARA na kuzitatua, ikiwemo hii ambayo ameizungumzia kwamba tunashindwa kuendeleza hata upande wetu wa Tanzania kama serikali, kwa sababu sheria inataka moja, mtendaji mkuu lazima atoke Zambia, sheria ile wakati inaanzishwa uanzishwaji wa TAZARA. Lakini pili, hauwezi kuwekeza kiasi chochote katika reli hii mpaka mkubaliane na wenzetu. Mtakumbuka waandishi wa habari kwamba serikali yetu kupitia TRC tumewekeza zaidi ya trilioni 14.4. Sasa upande wa TAZARA tunashindwa kwa sababu ya hiyo sheria. Sasa nini tumefanya upande wa serikali? Upande wa serikali sheria hii imepitia maeneo yote muhimu ama katika uandaji wake hadi hapo ilipofikia, ikiwemo na kupita kwa ngazi ya makatibu wakuu, inasubiria kwenda kwenye baraza la mawaziri. Lakini changamoto kubwa ipo upande wa wenzetu wa Zambia kule ambako bodi ya TAZARA haipo, hivi ninavyosema bado haijateuliwa, ambako nako ilibidi lazima ipitishwe, alafu tufanye consensus au mapatano, ndipo nchi zote mbili zipitishe kwenye mabunge yetu, bunge la Tanzania lakini pia na bunge la Zambia. Ikishapita hiyo sheria, serikali itakuwa na nafasi kubwa zaidi ya kuiboresha TAZARA, kwa sababu tutakuwa na mamlaka ya kufanya kile tunachotaka sisi, mzigo wetu utoke bandarini uende katika nchi ambazo kuna mzigo. Na changamoto ya TAZARA sio mzigo, changamoto ya TAZARA ni miundombinu. Sasa miundombinu hiyo namna gani ya kuifanya tuanze kuwekeza kama serikali, kama tulivyofanya TRC, lazima sheria ibadilishwe. Yaani ndio mzizi wa mambo Yote. Lakini jambo lingine ambalo nimewaelekeza ni kwamba kuna wafanyakazi ambao ni wa mkataba. Wamekuwa na changamoto kwamba wafanyakazi wapatao 300 ni wa mkataba, kila mwaka wanauisha mkataba, wanauisha mkataba. Kwa hiyo kupitia hiyo timu ambayo tutaiunda kama wizara, ambayo nina hakika itashughulika na mambo hayo mengine yote, waone umuhimu wa kuwaajiri hao watu.
Tumeingia mikataba mingine na kampuni mbili za Tanzania, Africa Inland Container Depot na MS Bravo Limited, ambao na wao wataanza kurani treni zao. Kwa hiyo wakiweza kubeba kiwango ambacho anabeba Calabash, roughly tani 300,000 kwa mwaka, wawili hao wakibeba tani 600,000 na Calabash akibeba tani 300,000 na mimi nikibeba tani 300,000, tayari tutakuwa tumetoka kwenye tani 88,000 mpaka tani 1,200,000. Kwa hiyo ukiniuliza naona nini mbele, naona kwamba vitu vinawezekana, kwa sababu katika biashara ya usafirishaji kitu cha msingi ni mzigo. Mzigo upo. Korido ya Dar es Salaam ambayo inapitia Tunduma ina mzigo wa zaidi ya tani milioni 3 kwa mwaka wa DRC, wa Zambia na Malawi. Tunaangalia sana DRC na Zambia kwa sababu katika nchi zote za Afrika ambazo hazina bandari zote, sehemu ambayo kuna mzigo mkubwa ni DRC na Zambia. Sasa sisi tuna bahati kwamba tunakwenda kule ambako kuna biashara. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya ni kuangalia hizi fursa ambazo zipo, tunatatua vipi changamoto zetu ili tuweze kutap hizo benefits ambazo zipo. Ndio maana tumekwenda kwenye open access arrangement na private operator. Tunahangaika kubadilisha sheria ili tuone serikali itawekeza namna gani ili sisi kama taasisi tunufaike na biashara hii, lakini bandari na wao wanufaike na mzigo utakaopita Dar es Salaam, lakini na serikali ya Tanzania inufaike na income itakayotokana na mzigo wa DRC na Zambia.